Tuache kudanganyana. Mimi nashangaanga sana nikishangaa huyu mbunge wa Embakasi East ati wanamweka yeye ndo namba moja kwa kufanya kazi. Hebu angalia maisha vile watu wa Savanna, angalia maisha yenye wanaishi, angalia hizi ni mitaro, hii ni maji taka, angalia vile maji inanuka, umbu inaingia kwa nyumba, watoto hawana amani. Angalia vile harufu vile inakaa hapa hivi. Huyu ndo ule mbunge ambaye anajipiga kifua ati yeye anafanyia watu wa Lower Savanna kazi. Surely, mimi nasema hii nataka ifike na ifike kabisa na kila mtu aone. Ukiangalia, angalia hii ni maji chafu. Ona vile inanuka, takataka imejaa hapa ndani. Na huyu ni mbunge ambaye sasa hii ameenda term ya pili. Hakuna kitu anafanyia watu wa Lower Savanna. Hakuna, ni mapiara anapiga. Akitaka huku kujisifu ati yeye sijui ndo atakuwa ODM chairman. Tunashindwa. Kama umeshindwa kufanya kitu kidogo kama hii imekushinda, je, hii kubwa ambayo unataka kukua governor, sasa utafanyia nini watu? Kama umeshindwa uko mbunge na umeshindwa kusaidia watu, hapa ni Lower Savanna, hapa ni Soweto, lakini watu wa hapa wanaishi maisha duni, wanaishi maisha ya shida, hawalali. Sasa hii ukiangalia tuko na ile ugonjwa. Mimi nasema hata watu wa health wanafaa watembee huku waangalie. Huyu ni mbunge ambaye anajipiga kifua, ni mbunge ambaye yeye anataka aonekane kila mahali, ni mbunge ambaye yeye ukienda kuongea ati anakutumia watu wakupige. Nasema tuko tayari kupigwa, lakini tuta protect maisha ya watu wa Lower Savanna. Tunasema hii hatutakubali. Ukiangalia mpaka MCA amelala. MCA amelala, kazi yake ni kuzunguka tu na magari. Kazi yake ni kwenda kutafuta watu wakiwapea 200, 500 wamprotect. Na hii ndio kitu hatutakubali. Na ndio kwa maana tunasema kitu inaitwa handout. Tutaikataa kwa sababu hautanipatia shilingi 500 mimi niende nikusifu kwa social media na huku watu wanaumia, huku watu wanateseka. Ukiangalia maisha kama hivi, unaona, angalia vile watu wanaishi maisha duni. Angalia, hii ni maji chafu. Hata hapa hii ni mtaro, mtoto akianguka hapa hivi, hiyo ready ni mtoto anaweza kufia hapa hivi. Na unakuja unapata tuko na mbunge, unakuja unapata tuko na MCA. Unashindwa hawa walichaguliwa nini? Ni pesa iliwaingiza hapo ama waliingia wasaidie watu? Mimi hata nasema hivi, hauwezi linganisha mbunge wa Embakasi East na mtu kama Mejja Donk. Mejja Donk amefanyia huko watu kazi. Hizi makona kona ametengeneza barabara. Ukiangalia, angalia, hii ni maji. Angalia, hizi ni nyumba ambaye hata watu wamehama. Sasa huwezi kaa hapa kwa sababu utakaa hapa ugonjwa itaingia kwa watoto, pneumonia, malaria. Watoto, yani ile uchafu iko hapa, hata huwezi pika chakula ukaweka hapa nje. Hata biashara haziwezi fanyika hapa hivi. So kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, tuache kudanganyana. Tuache kudanganyana ati unatumia basari ati ndio uonekane. Wacha kujipatia ushupavu wa kisiasa kwa kutumia basari. Basari ni haki ya kila mtu. Basari ni haki ya kila mtu. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii ni sewage. Hii mnaona hii ni sewage hii. Hii ni sewage ambayo inapita hapa hivi. Hii ni sewage ambaye inasababisha magonjwa. Hii ni sewage ambaye tuko na mbunge ambaye yeye anasema anafanya kazi. Mimi nasema nyinyi ambaye mnasifu mbunge ati anafanya kazi, muache kutudanganya. Muache kutudanganya kabisa. Hatutakubali kudanganywa. Sisi watu wa Lower Savanna tumeshachoka. Na sasa hivi tunasema hatutachagua bora kiongozi, tunataka kiongozi bora ambaye ataweza kufanyia watu kazi. Sio kiongozi ambaye ni kupiga PR. Sio kiongozi ambaye ukienda kusema anakutumia magoons. We are ready for goons. Lakini reality lazima ikue. Lazima reality ikue. So kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima tunataka tuone. Angalia, hizi ni masewage. Unaona hii? Hii ni sewage imefunikwa hapa. Angalia, hii imefunikwa. Imefunikwa hapa. Ile harufu inatoka hapa hivi. Inasababisha magonjwa mbaya sana. Mpaka unapata watoto hapa watagonjeka pneumonia. Mimi nasema watu wa health watembee wakuje waone hii. Wakuje waone hii ndio watajua huyu mbunge hakuna kitu anafanya. Na mimi kama Heart of the Lion ninasema huyu astahili hata kurudi kukua mbunge. Hata hiyo governor anataka hastahili kukua governor. Maana kama umeshindwa kutengeneza eneo bunge lako, unaenda kutengeneza mahali kuna matajiri huko, unawacha watu mahali walalahoi, watu ambaye wanateseka, unawaacha, unaenda kwa wale ambaye wako na wale ambaye wa mamilioni, kumaanisha wewe ni wa mamilioni.
Kumaanisha wewe sio hawa wanasema.
Oli ni clip ovirire nani ovirire nani timu Wanyonyi
Kwa hivyo sisi tunasema hii sisi hatutakubali na hatutakubali kutumiwa. Na mimi nataka niambie watu wa Lower Savanna, hii ni wakati wa kusimama. Hii ni wakati wa kusema kama mbunge mwenye tuko naye afanyi kazi, lazima tunataka yule atakuja, tunataka awe mfano, aone, na kama atafanyia watu kazi pia yeye tutamng'oa. Hii ndio kitu sisi tumekataa. Hatutaishi maisha duni hivi, hatutaishi maisha ambaye wewe hata huwezi pika chakula ukakulia kwa nyumba, ile harufu inatoka hapa ikiingia hapa hapa hapa, unaona hata watu wakai, unaona, kwa sababu hebu angalia hii harufu ikiingia kwa chakula utakula aje? Hii ni kusababisha magonjwa kwa watoto, ni kusababisha magonjwa mabaya zaidi, magonjwa ya kipindupindu. Watu watakufa hapa kipindupindu. Ukiangalia hii ni kipindupindu tayari. Na mimi nasema hivi, kama wewe unajipiga kifua unafanya kazi, ninataka hii ionekane Kenya mzima, na nataka ukiwa pale kwa parliament, ninataka hii jambo ipelekwe na iongelewe huko, maana sisi hatutakubali. Na ndio kwa maana mimi nasema kiongozi ambaye anaenda kukuja anafaa akuja afanyie wana Lower Savanna kazi. Hii mambo sisi tumechoka na kipindupindu. Hivi karibuni tumeona mtoto amebebwa hapa kwa sababu ya kipindupindu. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hatutakubaliana, na mimi nitasimama na right ya wana Lower Savanna, na nitasimama kama mtetezi wa wanyonge, kama mtetezi ya wana Lower Savanna, na niko tayari kusimama na hao na nitaongea haki, maana hii imefika mahali tunasema tawe, tunasema hii tawe, hatutakubali, hatutakubali.
Ĩtagwo Lion Heart. TikTok ingĩra Lion Heart.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima huyu mbunge ambaye yeye anajisifu, huyu MCA anafaa aende nyumbani.
Niĩ no nĩ njũĩ no ndingĩingĩra TikTok wethe Lion Heart nĩyo
Kwa hivyo mimi nasema hivi, mheshimiwa huyu MCA ambaye tuko naye anajiita Makopa, ambaye yeye ni MCA, kazi yake ni kuzunguka na magari tu, kazi yake ni kuzunguka na magari na hakuna kitu anafanyia watu. Mimi nasema hata kama ni Mluhya mwenzangu, lakini nitasimama na uhaki. Mimi sitasimama na ukabila, sitamtendea tumtetea ati kwa sababu ni kabila yangu, bali mimi nitasimama kwa makabila zote hapa Lower Savanna. Makabila ni mengi hapa sana, na lazima kila mtu afanyiwe kazi. Hii ni maisha mbaya sana, ni maisha ingine ya uchungu, eh?
Kutoka mwezi wa 10, kutoka mwezi wa 10.
Kutoka mwezi wa 10, maji kutoka mwezi wa 10, sasa hii tuko mwezi wa 4.
Itabidi ukuje uongee.
Wacha nikupe
Can you imagine last year mwezi wa 10 since hii mtaro ichimbwe, angalia ile ni sewage
Kuja uongee.
na iko hivyo.
inatoka juu huko inateremka, inateremka, malaria, kipindupindu, unapata hapa pneumonia, umbu zinauma watu hapa.
Malaria watu wanagonjeka.